السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إخوة الكرام، darsa yetu leo ni nasaha fupi. Bwana mmoja aliyejulikana kwa jina la Abi al-Husayn al-Qahiri asema: dakhaltu yawman halqata shaykhi faqal inna Allaha khabba'a thalathan fi thalathin, khabba'a ridahu fi ta'atihi, wa khabba'a sakhatahu fi ma'siyatihi, wa khabba'a awliya'ahu fi ibadihi. Huyu bwana Abul Husayn al-Qahiri siku moja ameingia katika halqa ya shekhe wake, katika kikao cha darsi ya ilmu. Katika yale aliyoyasikia siku ile, asema nilimsikia shekhe akizungumza, asema inna Allaha khabba'a thalathan fi thalathin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameficha vitu vitatu sehemu tatu. Mambo matatu ameyaficha Allah subhanahu wa ta'ala sehemu tatu. Khabba ridahu fi ta'atihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameificha radhi yake katika taa yake. Hili ni la kwanza. Alafu asema la pili, khabba sakhatahu fi ma'siyati, ameficha hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala katika maasiya. Wa khabba awliyaahu, na amewaficha mawalii wake fi ibadihi, katikati ya waja wake. Haya mambo matatu ni siri anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala hupatikana katika taa yake, katika mazuri utakayomfanyia Allah. Kwa hivyo hapa unachotakiwa, la tahqiranna min ta'ati shay'a, usidharau wema wowote, zuri lolote, hata liwe dogo. Fala rubbama kana fiha ridha, lile dogo unaloliona wewe huenda likawa ndani yake ndio kuna radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote zuri ni jambo jema, usilipuuze ukaliona ni dogo, bali ni kubwa mbele ya Allah. Huenda ukalifanya lile ikawa ndio umebahatika siku ile kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mifano ambayo yathibitisha maneno haya iko mingi. Tuangalie mfano wa kwanza, Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu wa arda. Sote tunafahamu Bilal amepata shida nyingi, maudhi mengi kutoka kwa Makuraish, ameteswa sana. Anapotajwa Bilal hahitaji maelezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi hata kumuona Bilal namna anavyoadhibiwa, aka roho yake kamuuma kweli kweli. Abu Bakar akaja akamnunua, akamkomboa katika yale mateso. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumsifu Sayyidina Abu Bakar, mali aliyotoa kumnunua Bilal na wengine ambao walikuwa watumwa wanaadhibiwa, akawakomboa wakawa huru. Alipokwenda Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam amevuka mbingu saba, amekwenda maeneo ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, maeneo ya Sidratul Muntaha.
Sehemu ambayo hafiki kiumbe rahisi, yani hakuna aliyewahi kukanyaga huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikia mchakato wa viatu, mtu anatembea, anasikia sauti, yani mtu anatembea huko, yeye ndiye peke yake amefika kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, huyu anayetembea huku ni nani? Anabiyun hu au siddiqun au shahid? Ni nabii au siddiq au ni mtu amekufa shahid katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka ni kiumbe ana daraja kubwa. Jawabu alilopewa limezidisha mshangao zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliambiwa huyu ni mmoja katika masahaba unaishi nao, ismuhu Bilal, anaitwa Bilal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishangaa zaidi, liona ajabu kweli kweli. Angelitajiwa Abu Bakr, Umar, Abu Uthman, Saad bin Abi Waqas, Abu Ubaida, watu wakubwa, watu wenye nasaba kubwa, watu walio na hali na hadhi zao. Aliambiwa huyu ni Bilal. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi safari yake alimuita Bilal, akamuuliza, Bilal, ma arja amalin amiltahu fil Islam, hebu nieleze amali gani kubwa imekupa daraja kiasi kwamba wewe unatembea peponi na uko hai. Ibada gani kubwa ya siri umeifanya Bilal imekufikisha hapo? Bilal bin Rabah jawabu alilojibu la ajabu sana. Pengine angesema ya Rasulullah, ni zile adhabu ilikuwa ikiadhibiwa na Makuraishi, mateso yale nimevumilia, yalikuwa mateso makubwa, maudhi ya sampuli. Lakini Bilal anasema ya Rasulullah, ninachofanya mimi, kullama tawadhatu sallaitu rak'atayn, mimi nikimchukua udhu basi usali rakaa mbili. Yani Bilal akichukua udhu wakati wowote ule udhu anautumia kusali rakaa mbili basi. Jambo basit sana. Mtume hata kutarajia angeelezwa jambo kama jambo dogo kweli kweli, yani uchukue udhu usali rakaa mbili. Mtume anamwambia Bilal, inni sami'tu dafana alayka fil janna, mimi nimesikia nyayo zako unatembea peponi, niambie jambo ambalo ni kubwa. Akamwambia Rasulullah, ni hilo, nikitawadha usali rakaa mbili. Kwa hivyo usidharau wema wowote, hujui kwamba huenda ikawa ndani yake kuna radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa pili, Abi Huraira radhiallahu anhu amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasulullah, bainama kalbun yutifu birakiyatin qad kada yaakuluhu al'atash idh ra'athu baghi min baghaya bani Israil fastaqat lahu bihi fasaqathu faghufira laha bihi. Hadithi hii Mtume anasema kulikuwa na mbwa alikuwa anazunguka sehemu ya kisima, alikuwa na kiu kweli kweli. Mtume anasema ile kiu yakaribia kumua yule mbwa, yani angelikufa na ile kiu, kadha yaktuluhu al-atash. Basi ghafla akatokezea mwanamke akamwona yule mbwa, alisikitika namna alivyokuwa na kiu yule mbwa, akamhurumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanaza'at muqaha, alivua kiatu chake, fastaqat lahu bihi, akatafuta maarifa ya kuchota maji na kile kiatu chake, na kweli akateremka kwenye kisima akachota maji, fasaqathu, akamnywesha yule mbwa. Hapa ni kuonyesha huyu mwanamke alifanya bidii sana, alichukua usumbufu kiasi fulani, kwa sababu kiatu ukichota maji ni maji kidogo, ni maana alichota yale maji akarudi akahakikisha kwamba yule mbwa ametosheka, hana kiu tena. Baada ya kufanya hili, ghufira laha bihi, alisamehewa madhambi yake yote.
Akafutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alifurahi, kampa radhi zake. La kushangaza, huyu anayesamehewa, Mtume anasema baghiyun min baghaya bani Israil, ni mwanamke kahaba katika makahaba wa Bani Israil. Mwanamke alikuwa akijiuza mwili wake kwa kufanya uchafu mkubwa sana, namna tunavyoelewa zina katika madhambi yaliyo makubwa, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini angalia namna alivyobahatika huyu mwanamke kufutiwa yale madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala akawaradhi naye akamuingiza peponi. Kilichomsababishia kupata msamaha wa Allah na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kumsaidia yule umbwa. Amemhurumia ile kiu alionayo, akavua kiatu chake, akachota yale maji akampa. Hili limetosha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La tahqiranna min at-ta'ati shay'a, usidharau wema wowote, huenda ule wema ikawa ndani yake kuna radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine Mtume anasema bainama rajulun yamshi idh wajada ghusna shawkin faakharahu fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Bwana mmoja alikuwa anatembea njiani, akawa anaona kuna mti kando ya barabara ile, basi tawi moja limeinama, watu wakipita wanagongeka na ile, yani ule mti unawagonga, mtu haoni, anashtukizia anagongwa na ule mti. Yule bwana akaona watu wanapata taabu, basi akatafuta upanga kaukata, alikata ile tawi la ule mti ili kuwahurumia wengine wasipate tabu wakipita pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu alifurahi na kitendo cha huyu bwana, faghafara lahu, alimsamehe madhambi yake, amekwenda peponi. Angalia hili alilofanya huyu bwana ni jambo rahisi sana, jambo la kawaida, jambo dogo, lakini si dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tahqiranna min at-ta'ati shay'a, usidharau wema wote, kwa sababu katika ule wema Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake. Kwa hivyo ukipata mwanya wa jambo zuri usilione dogo, wewe lifanye tena kwa roho safi, huenda likakusaidia. Alafu la pili, Allah subhanahu wa ta'ala ameficha hasira zake katika maasi. Hasira za Allah zapatikana kwenye maasi. La tahqiranna min almaasi shay'an falarubbama fiha sakhatu, na usidharau dhambi lolote, usisubutu kulipuuza dhambi kuona ni dogo, huenda ikawa lile lile dogo laana za Allah subhanahu wa ta'ala na hasira za Mwenyezi Mungu pale, ukawa umekwisha kabisa. Mfano mzuri wa kuthibitisha maneno haya ya huyu shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhalat imra'atu an-nara fi hirra rabatatha falam tut'imha wa lam tad'aha ta'kul min khasha'ish al-ard hatta matat. Bwana mmoja, mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka. Yule paka alichofanya yule mwanamke, rabatatha, alimfungia yule paka, falam tut'imha, kawa hampi chakula, walam tad'aha ta'kul min hasha'ish al-ard, na hakumwacha basi mwenyewe ajitafutie, aingie nyumba hii, aende kwa jirani, aende wapi, ajiokoe nafsi yake. Alimfanyia unyama, yeye hampi chakula na amemfungia, amemfunga aende mahali, hata matat, mpaka amekata roho yule paka. Allah subhanahu wa ta'ala alimfungia milango ya pepo, amemharamishia janna. Mwenyezi Mungu amemkasirikia yule mwanamke, na hilo alilolifanya limetosha kukasirika. Mtu anaweza kuona ni jambo dogo, lakini ni ovu alilolifanya. Allah subhanahu wa ta'ala alimnyima huruma zake, kwa sababu yeye anasema irhamu man fil ard arrahimuna yarhamuhum arrahman, wale wenye huruma, Mola ambaye ni mwingi wa huruma anawahurumia nao. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis samaa, kuweni na huruma la viumbe walioko duniani ardhini, na aliyoko mbinguni atawahurumia. Kwa hivyo man la yarham la yurham, Yule bwana alikosa huruma na yule paka, si mwanadamu. Unaonaje ukose huruma na binadamu anayesema la ilaha illa Allah? Kwa hivyo lolote ambalo ni ovu usijaribu ukaliona ni dogo ukalifanya lile jambo, kwenda ukapata hasira za Allah katika jambo lile. Alafu la tatu, Sheikh anasema khabba Allahu awliyaahu fi ibadihi, Mwenyezi Mungu amewaficha mawali wake fi ibadihi, katikati ya waja wake. Fala tahqiranna min khalqihi ahadan fala'allahu dhaka alwali, usidharau binadamu yoyote. Mwenyezi Mungu ana marafiki zake katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wengine ni marafiki wa Allah. Mwenyezi Mungu amewaweka karibu na yeye, anawasikiza haja zao, anawasikiza maombi yao, wanalotaka huwapa. Na hawa si hawatoki kabila fulani wala ukoo fulani wala lugha fulani, la. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yunus anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu ni wale walioamini, wa kanu yattaqun, na wakawa wanamsikiza Mola wao, wanamtii Mola wao. Basi ucha Mungu ndio unakufanya uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, uwe rafiki na Allah. Wewe haijalishi kabila yako wala nasaba yako, haisaidii. Lau watu wangetambuliwa na Allah na nasaba zao, Abu Lahab asingeelezwa na Qur'ani katika hali ngumu kabisa. Tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Abu Lahab ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena siku alizaliwa Mtume alifurahi, akamwacha huru jaria Thuwaiba al-Aslamia. Kwa ile furaha akamwambia amnyonyeshe yule kijana aliyezaliwa. Lakini kwa kuwa hana uchamungu, alikuwa mpinzani na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hakumjua, hakumtambua Abu Lahab. Lau ingelikuwa nasaba ya mtu ingelikuwa yasaidia yamjongeza mtu karibu na Allah, Ibn Nuh, Kanaan bin Nuh asingezama kwenye tufani. Nabii Nuh aliwabeba wale walioamini ndani ya jahazi, akamwambia mwanawe, ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, mwanangu panda kwenye jahazi usibaki na watu wabaya, twende pamoja. Yule kijana hakupanda ile jahazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha tufani kambeba, fahala bainahuma almawju wa kana min almughraqin, fakana min almughraqin. Baada ya Nuh alayhi salam ametoka kwenye jahazi, amemrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, mwanangu amezama na tufani na umeniahidi utanusuru mimi na watu wangu, ahadi yako ni ya kweli na wewe hudhulumu, ahkamul hakimin. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia innahu amalun ghairu salih, akamwambia yule si mtu wako, innahu laysa min ahlik, Nuhu yule si mtu wako, si jamaa yako, yule si katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, matendo yake si mazuri aliyoyafanya hayakushikanishi na wewe. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usisubutu tena kuniuliza mambo yasiyoeleweka. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuonya wewe ni nabii, una daraja kubwa kwangu, usiniulize masala ambayo hayana mwelekeo. A'idhuka an takuna min aljahilin. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wazi kwamba mtu anayejifakhiri na nasaba na ukoo wake na lugha anayozungumza yeye na hana amali yoyote, huyu ni mjinga. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Dalili ya ujinga ni mtu Kuacha amali akategemea nasaba yake kwamba itamsaidia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana mawalii wake. Katika wanadamu hakuna anayejulikana ni yupi, anawajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu takwa ni siri, ni ucha Mungu ni siri ya mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usimdharau yoyote, la tahqiranna min khalqihi ahadan, usimdharau mja yoyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala'allahu dhaka alwali, waweza mdharau unavyomuona wewe ikawa kumbe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamtamkia neno baya, ukamfanyia maudhi, ukamwonyesha dharau, ukahasirika. Kwa sababu Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, atakayenifanyia ubaya wali wangu, atakayemuudhi kumfanyia ubaya wali wangu, mimi namtangazia vita, tutapambana mimi na yeye. Kwa hivyo si dharau mwanadamu yote, wewe humjui ni nani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mzuri, Ibrahim bin Adham, Abu Ishaq. Ibrahim bin Adham alikuwa mtu maarufu wakati wake, akisifika na uchamungu sana, kwa mwanachuoni zahid cha Mungu. Alitembea Madina zama hizo. Msikiti wa Madina watu baada salati al-isha hutolewa ili ufagiliwe ule msikiti. Ibrahim bin Adham baada salati al-isha amejituliza ndani ya msikiti, watu wakatolewa pale ndani, akafuatwa yeye. La yaarifunahu wala yaarifu ahada, yeye ni mgeni Madina, hajui mtu atakwenda shukia kwake na watu hawamjui. Wale wahusika wakamtoa, akamwambia toka bwana, akamwambia mimi niende wapi? Sina mtu nilimjua, ana dhaifu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekuja Madina ni mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo niacheni. Bala wale mabwana kuona huyu hatusikii, anatusumbua. Jarauhu wa alqauhu kharij almasjid, walimkokota wakamtupa nje. Ibrahim bin Adham, mwanachuoni mcha Mungu, anasifika kweli kweli na watu wanamjua, lakini bahati mbaya wale hawamjui. Ni kama tulivyosema. Sasa bwana mmoja aliona kile kisa, na yeye ni mkazi wa Madina. Kazi yake anayofanya ni mtu kutengeneza mikate akauza apate riziki yake. Wanasema rajul farran, ana sehemu yake, jiko lake hukoka mikate yake. Basi akamwita yule bwana, akamwambia njoo. Akamwambia bwana, mimi sina mahali nitakupeleka upumzike, kazi zangu ni hizi, basi kaa na mimi hapa, kula mkate huu upumzike, alafu tutakwenda kusali salatu al-fajr. Ibrahim bin Adham akafuatana yule bwana, basi amekaa pale, amekula mkate wake asha, kawa amejipumzisha. Mara usingizi unamchukua, mara anaamka. Yule bwana akawa sasa baada ya isha mpaka alfajiri anatengeneza ile mikate yake. Akishakanda unga ule, anachukua ule mkate anauweka kwenye jiko lile, kwenye moto, sema bismillah. Ukiwa umeiva sema alhamdulillah, na utoa. Ibrahim bin Adham ikawa analeta adhkari zake anazozifahamu, nazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kawa anamsikiza huyu bwana, hana lolote analozungumza, yuko busy na shughuli zake, maneno yake bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah, mpaka alfajiri. Wakaenda kusali. Baada sala Ibrahim bin Adham atakuagana na yule bwana, akasema huyu bwana lazima nimfundishe katika masaa ya usiku, kuna muda bora sana mtu atakana muombe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huyu haya maneno anayozungumza. Akamuuliza kwamba hadha ala ta'lamu shay'an ghaira hadha, yani wewe huna dua yoyote unayojua, dhikri unayojua, ni haya maneno nakusikia. Kaambia mimi miaka yangu yote basi ni hivi, sina la zaidi ninalozungumza nini. Akamuuliza wa madha raaita min thamaratihi, ala faida gani unapata? Akamwambia mimi hivi nilivyo, maneno yangu haya, ma da'awtu Allah da'watan illa istajaba Allah li fawran, nikimuomba Allah ninachotaka haraka pale pale.
Mwenyezi Mungu ananijibu. Hakuna dua nimeomba ila Mwenyezi Mungu ananijibu pale pale, illa da'watan wahida. Ajabu, kuna dua moja nimeomba siku nyingi sana, mundu 20 sana, sema miaka 20 imepita, nimemwomba Allah jambo hilo hajanipa, lakini mambo mengine nikiomba ananijibu. Akamuuliza mahia, akamwambia dua gani umeomba? Yule bwana asema mimi nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie kukutana na Abd Saleh Ibrahim bin Adham, nikutane na mwanachuoni mcha Mungu ambaye huyu bila shaka ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaitwa Ibrahim bin Adham. Na natamani sana kabla kuondoka ulimwenguni nikutane na mja huyu. Basi Ibrahim bin Adham akamwambia, fa wallahi la anta khairun minni, akamwambia wallahi mimi nilivyokuwa nawaza ndani ya roho yangu, wewe ni bora hata kunishinda mimi, wewe ni bora min Ibrahim bin Adham, wewe mbele ya Allah ni bora kuliko Ibrahim bin Adham. Yule bwana akashtuka, akamwambia wewe usiseme hivyo, istahi min Allah, rajulun jahilun farran khairun min Ibrahim bin Adham. Yawezekana vipi mtu kama mimi sina ilmu yote ya dini, na mimi kazi yangu hii, mtu mjinga, la alamu shay'an min ad-din, niwe bora kuliko Ibrahim bin Adham? Akamwambia ni bora kuliko Ibrahim bin Adham, sababu lile uliloomba Mwenyezi Mungu amekujibu, na kinachonishangaza ni vile ilivyojibiwa hii dua. Wale watu wamenitoa mbio kunikokota mpaka nje, niletwe hapa lazima kwako. Wewe ulikuwa na haja ya kuonana na Ibrahim bin Adham, Mwenyezi Mungu amejibu dua yako, mimi ndio Ibrahim bin Adham, nimekuja kukesha na wewe hapa. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu unachotaka anakupa, wewe ni bora kuliko mimi. Angalia huyu bwana ndani ya Madina watu wanamuona ni mtu wa kawaida, kumbe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dua aloomba hajibiwi. Nani anamjua kwamba ni walii? Kwa hivyo usimdharau yoyote. Tumalize darsa yetu na mfano wa mwisho. Bwana mmoja mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa ambao wanajulikana, Muhammad Al-Ghazali rahimahullah, alikuwa mwanachuoni ambaye ametoa wanafunzi wengi ulama. Wanasema katika darsa yake wanaokaa kusikiza ile darsa yake hawapungui wanafunzi 500. Hawa wanafunzi ni wanachuoni, yani kila mmoja ni mwanachuoni, wanakaa kusikiza darsa Imam Al-Ghazali, ilmu yake. Siku moja katikati ya darsa, bwana mmoja alimuuliza, akamwambia, ya Imam, mimi nimesoma surati Ar-Rahman, Allah anasema kula yawmin huwa fi sha'n, ma sha'nu rabbika al-yawm. Allah anasema yeye kila siku ana kazi kubwa anayoifanya, kila siku ana shughuli ambazo anazozifanya tofauti na zile zilizopita. Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini anachokifanya? Ma sha'nu rabbika al-yawm. Muhammad Al-Ghazali akamwangalia yule bwana, amemuuliza katikati ya umma, akamwambia, bwana, swali lako nitakujibu kesho. Ibrahim yule bwana aliporudi, Muhammad Al-Ghazali siku ya pili aliendelea na darasa yake. Yule bwana akainua mkono, akamwambia, bwana, swali langu sijapata jawabu. Ma sha'nu rabbika al-yawm. Muhammad Al-Ghazali hakupata jawabu, akamwambia nitakujibu kesho insha Allah. Siku ya pili jawabu hamna. Yule bwana amuuliza tena. Muhammad Al-Ghazali akapata kero kweli kweli. Usiku alisimama akasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Rabb, allimni aljawab. Yule bwana ameniuliza na ala muhimu, nifundishe jawabu gani nimjibu, mimi sijui ya Rabb. Basi alipolala alichukuliwa na usingizi, faraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam, Mtume alimjia usingizini akamwambia, ya Muhammad Al-Ghazali, idha sa'alaka sa'ilun ma sha'nu rabbika al-yawm faqul Inna lillahi umuran yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yakhfadhu akharin. Mtume akamfundisha jawabu, yeye aliomba kwa Allah, Mwenyezi Mungu akamjibu. Mtume akamwambia, ukiulizwa na yule bwana mwambie jawabu ni hili, inna lillahi umuran, Mwenyezi Mungu kila siku ana mambo tofauti tofauti, yubdiha wala yabtadiha, Mwenyezi Mungu yale mambo anayafanya na hayadhihirishi kwa watu. Mwenyezi Mungu ana siri zake, ana mambo yake anayoyafanya Allah, na kila saa na dakika Mwenyezi Mungu kwenye shughuli fishara, hakuna anayejua. Na kubwa zaidi analolifanya, yarfa'u aqwaman wa yakhfadhu akharin, yani Mwenyezi Mungu anawanyanyua hawa na anawateremsha, anampandisha daraja huyu, anamteremsha daraja huyu, kila saa na kila dakika Mwenyezi Mungu anafanya kazi hizo. Basi Muhammad al-Ghazali aliamka nashit, alipokwenda kwenye darasa hakungoja aulizwe, akauliza mani sail, yule bwana aliuliza swali siku mbili, uko wapi? Akamwambia mimi niko hapa. Akamwambia umeniuliza Suratul Rahman, kula yawmin huwa fi sha'n, ma sha'nu rabbika al-yawm? Jawabu inna lillahi umuran yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yakhfidu akharin. Alipomaliza ile jawabu yule bwana akamwambia akthir min as-salati wassalami ala man allamaka al-ijaba. Akamwambia bwana, kithirisha sana kumsalia aliyekufundisha jawabu. Akthir min as-salati wassalam ala man allamaka al-jawaba al-ijaba. Huyu bwana ni nani? Hebu mfikirie wewe. Muhammad al-Ghazali, mwanachuoni mkubwa, malaa tibaqa al-ard ilman, vitabu vyake, moja katika vitabu vyake vikubwa kinaitwa Ihya Ulumuddin, kitabu cha tasawuf. Katika wanachuoni mmoja alikisifu kile kitabu chake, asema man lam yaqra kitab al-Ihya falaysa min al-ahya, asiyebahatika kusoma kitabu Ihya Ulumuddin huyo haisabiwi yuko hai. Huyu mwanachuoni jawabu halijui, ameomba asaidiwe, akafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana baada ya kumjibu anamwambia akthir min as-salati wassalam ala man allamaka al-ijaba, msalie sana aliyekufundisha jawabu. Ni maana yeye alikuwa na siri nyingi kushinda Muhammad al-Ghazali, na ni mtu kawaida, yani hata huwezi dhania kabisa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake, ni mawali zake, usimdharau yoyote. Mambo matatu: usidharau wema, kwenda ndani yake kuna radhi; usidharau ovu lolote, kwenda ndani yake kuna hasira za Allah; usimdharau binadamu yoyote, kwenda akawa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.